Hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawamjui nani? Hawamjui Mungu. Lakini wewe unamjua nani? Mungu. Mungu ni nani? Lakini jambo la pili, kumjua Yesu mwana wa Mungu. Sema amen. Tuko pamoja? Mwambie jirani yako kumjua Yesu kuwa ni nani. Mwambie tena kumjua Yesu kuwa ni nani. Jambo la tatu, kumjua mwanadamu ni nani na kumjua malaika ni nani na kumjua mwanadamu ni nani. Sema amen. Hayo mambo ndiyo yatakayokufanya kufahamu kiupana, kimarefu katika nafasi ambayo Mungu aliyokufunulia iwe imo ndani mwako. Sema amen. Madhara yake ni nini? Usipomjua Mungu, usipomjua Yesu, usipomjua mwanadamu, usipowajua malaika, usipojua mamlaka ya Mungu, umepoteza kila kitu. Sema amen. Pungia mkono hewani na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, usipomjua Mungu, usipomjua Yesu, usipomjua malaika, usipomjua malaika na usipomjua mwanadamu, madhara yake ni nini? Sema amen. Madhara yake itakuwa ni makubwa, madhara yake yanakuwa ni makubwa kuliko leo watu wanavyofikiria. Mungu akubariki sana. Ukimchanganya tu Mungu ukamweka kwenye nafasi ya mwanadamu, tayari umekosa kile kilicho cha Mungu. Mungu akubariki sana. Ukimchanganya tu Yesu ukamweka kwenye kawaida ya malaika, tayari unakuwa umekosa kile ambacho kilicho na msingi wa Mungu. Ila ukiyajua yote, na ndio maana leo watu hawajui, mpaka watu wanaweka mjadala, wanasema.